So chenye walikuwa nadhani Kisumu hapa tungekuwa na vita, lakini hatujaona vita Kisumu. Tuko tu sawa, tunaona kazi inaendelea tu. Kwa William Ruto mi ningeomba tu alisema hakuna handshake atafanya na Raila Odinga, lakini ningependa tu afanye tu handshake because hii Kenya ni kubwa, hawezi fanya kazi peke yake. Hata yule mwenye anaenda retire alifanya handshake pia na Raila.
Leo hii tarehe kumi na ngapi, tarehe 5, nimesikia vile koti imeamua kesi ile ilienda kotini kuhusiana na hii mambo ya election ya presidential election. Ingawa wametoa maamuzi yao, lakini there are sort of truthfulness, sababu maeneo 9 Azimio ililete kotini wametupa yote nje, which means they were not fair to me. Walikuwa wako fair kabisa na kwa Azimio. We have proved to the world that we are Democrat. We are Democrat. Imeonekana wazi kwa maana kila mtu alikuwa anaangalia Kisumu na majeshi yote ya Kenya walikuwa wanaangalia Kisumu na bunduki yao, lakini we have proved them wrong today that we are mature, we don't want fight anymore because of political affairs.
Sisi tumekubali ile matokeo ambayo imetoka hiyo ya William Samoei Ruto kuchaguliwa kama rais mteule, ambaye kwa sasa ndiye mteule ambaye ameteguliwa hata na mahakama ya juu. Ningeweza kumwomba rais mteule William Samoei Ruto ya kwamba aweze akaweka amani, ajumuishe Kenya mzima. Kenya ni kubwa, na ili tuweze tukafanya kazi pamoja.
Kwa upande wangu ya kwanza ningesema yenyewe Rais mteule William Ruto tunampongeza. Hapa Kisumu wote watu wametulia. Sasa watu wanasema tu basi tumeshapata yule rais tulikuwa tunatarajia aje. Sasa hatuoni mabaya kwa sababu unaona pia Kisumu kwenyewe kumetulia, hakuna makelele nyingi. Ukiangalia hata mambo ya ule wanasema ati mambo ya Kondele, mambo ya wapi hapa town, sijui hapo kwa soko, kumetulia tu, hakuna wasiwasi. Sasa tungeomba tu rais wetu ule ameshachaguliwa tumfuate, na ili kila mtu pia ashukuru hayo, na ile kazi pia ataleta hapa hapa Kisumu kwetu, asituache nyuma kama vile wanasema hapo kitambo vile Kisumu naye kulikuwa nyuma juu hatukuwa na rais yule anaangalia Kenya.
Vile watu wa Azimio walipeleka petition yao mbele ya mahakimu hao wa saba, na tukaona Martha Koome ametoa ruling yake akisema eti au mapetitioners wote wa sita wenye walimuingilia the first nini, huyo mwenye amechaguliwa president elect, eti haikufika kiwango ya kutupilia mbali uchaguzi wake. Hiyo kitu imenifanya nikaudhika sana, nikaona Kenya ni kama pesa ndio kila kitu. Cause ni kama Azimio ilibeba evidence na lori, na the first respondents akabeba pesa na lori. Sasa unaona hizi vitu ni tofauti. Juu mwingine amepeleka makaratasi na lori, mwingine akapeleka pesa na lori. Cause Martha Koome yenyewe akasema hakuna koti ingine yenye tungeenda tumstaki tena, juu ametupilia kesi ya watu wa Azimio nje.